الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. لقاؤنا الثاني عنوانه يقول: أنواع النفس في القرآن الكريم. أنواع النفس في القرآن الكريم. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Darsa yetu ya pili na liqa yetu ya pili, kwa mara nyingine tena tutaishi na anwani inayosema aina za nafsi ndani ya Qur'ani tukufu. Tutakuwa tuna nukta tano kuhusiana na mada hii, nukta tano mpaka sita biidhnillah kuhusiana na mada hii. Nukta ya kwanza kabisa, ma maana an-nafs. Ya pili, kam marra dhukirat an-nafsu fi al-Qur'an al-Karim. Na ya tatu, mal farqu baina an-nafsi war-ruhi wal-jasad. Na ya nne, muhasabatu an-nafs. Ya tano, anwa'u an-nafs. Na ya sita, tabi'atu an-nafsi fi al-Qur'an al-Karim. Nukta ya kwanza kabisa, nini maana ya nafsi? Nukta ya pili, neno la an-nafs, lafdhi ya an-nafs katika Qur'ani tukufu imetajwa mara ngapi? Nukta ya tatu, nini tofauti baina ya nafsi na roho na mwili? Nukta ya nne, muhasabatu an-nafs, kuihisabu nafsi na namna nafsi itakavyolipwa siku ya Kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya tano, anwa'u nafsi ala hasabi alqur'ani alkarimi, aina za nafsi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ama nukta ya sita, tabi'atu nafsi fi alqur'ani alkarim, tabia ya nafsi ya mwana wa Adam ndani ya Qur'ani tukufu. Ikhwata alislami wal iman, an-nafsu jam'u al-anfus. Nafsi ikiwa ni mufrad, ikiwa ni moja, ikiwa jam'u kwa wingi inakuwa al-anfus. Wal-insanu mukawwanun min thalathati ashya. Mwanadamu kama mwanadamu ametokana na mambo matatu: nafsun wa ruhun wa jasadun. Ametokana na nafsi na roho na mwili. Mal farqu baina an-nafsi war-ruhi, ni ipi tofauti baina ya nafsi na roho? Min al-ulamai man yaj'alu an-nafsa war-ruha shay'an wahida. Katika maulama kuna wapo wanaosema hakuna tofauti baina ya nafsi na ruh na roho. Wa min al-ulama man yufarriqu baina ar-ruhi wan-nafs. Na katika maulama wapo ambao wametofautisha baina ya nafsi na roho. Wamesema nafsi ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Almuhim, almas'ala ikhtalafa fiha ulamauna alajilla. Kitu ambacho nataka uende nacho kwamba maulama wameikhtilafiana juu ya masala haya, yani tofauti baina ya nafsi na roho. Wako waliosema ni kitu kimoja na wako waliosema ni vitu viwili. Ikhwata alislami wal iman, yaqulu ahadu ahli alilm, mmoja katika maulama anasema an-nafsu hiya adh-dhat, nafsi ni ile dhati yako. Unaposema nafsi yangu siku hizi imeharibika, hauwezi kusema roho yangu siku hizi imeharibika, utasema nafsi yangu siku hizi imeharibika. Kwa hiyo nafsi ni ile dhati yako, na waruhu huwa alladhi yuharriku an-nafs, na roho ni kama vile mashine, ni kama vile generator ambayo inasukuma ile nafsi na mwili kwa ujumla. Fama huwa ruh, roho ni nini? Ni upepo, ni gesi, ni vumbi, ni kitu gani roho? Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Isra anaielezea kuhusu roho, kwa sababu aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na roho. Allah anasema wayasalunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wayasalunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wayasalunaka 'anir ruh, na wanakuuliza kuhusiana na roho. Roho ikoje? Daktari gani duniani anaweza kutuambia roho ni nini? Allah anasema qul ruhu min amri rabbi, waambie ya kwamba roho ni katika mambo ya Mola wangu, mambo ambayo yapo ndani ya ilmu yake na ujuzi wake, hakuna anayejua. Wama utitum min alilmi illa qalila, na wala hamkupewa katika ilmu isipokuwa kile kilichokuwa kidogo kabisa. Kwa ndugu zangu, la ya'rifu haqiqata ar-ruh illa khaliqu ar-ruh, hakuna anayejua uhakika na ukweli wa roho ukoje isipokuwa anayejua ni yule aliyeiumba roho. Ikhwata al-islami wal-iman, ahbab rasulillah, amma al-jasad huwa al-haykal alladhi yukawwin alladhi yakunu jisman idha talabbasathu an-nafsu war-ruh. Wanawachuoni wanasema kuna tofauti baina ya aljasad na aljism. Naamini kuna watu mashallah wengi wanajua Kiarabu hapa, sio? Wangapi wanajua Kiarabu? Nataka kusikia fanya mkono hivi tu, wala usitaje jina lako. Wangapi wanajua lugha ya Mtume Muhammad? Wangapi wanajua lugha ya Qur'an? Wangapi wanajua lugha ya Trump? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Aljasadu waljismu. Wanawachuoni wanasema itakuwa ni jasad ikiwa haina roho, Na itakuwa ni jisim ikiwa ina roho. Na wako waliosema hapana, aljasadu waljismu kilahuma wahid, vitu vyote hivi viwili vinafanana, hakuna tofauti katika hayo. Kwa ndugu zangu, wewe hapa ulipo ni mtu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya roho, ama sio? Anasema mmoja katika watu wa shairi, anasema ya khadim aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha fima fihi khusranu ijnah ila ar-ruhi wastakmil fadailaha anta birruhi la biljismi insanu. Anasema ya khadim aljismi, ewe mwenye kuhudumia mwili wake, kam tashqa li khidmatihi, tabu ngapi unapata kuhudumia na mwili wako. Kuna watu wanapenda sana miili yao, kila aina ya perfume atanunua, kila aina ya lotion atanunua, kila kitu atanunua kuhakikisha ngozi yake inakuwa nyororo nzuri. Sasa mwanawachuoni huyu anasema ya khadim aljismi, ewe mwenye kutumikia mwili wake, kam tashqa li khidmatihi, unapata changamoto ngapi, taabu ngapi, challenge ngapi, shida ngapi kwenye kuhudumia mwili wako. Atatlubu ribha fima fihi khusranu, unatafuta biashara, unatafuta faida katika biashara ambayo ina hasara. Hakuna biashara ambayo duniani ina hasara kama kujali mwili wako pasina kujali nafsi yako na moyo wako. Ijnah ila ruhi wastakmil fadailaha. Sasa ifike muda, achana na mwili, elekea kutengeneza roho yako, uijaze iman, uijaze yaqin, uijaze ikhlas, uijaze taqwa, uijaze Quran. Anta birruhi la biljismi insanu, wewe ni mtu kwa sababu ya roho na wala si mtu kwa sababu ya mwili. Leo mtu akifariki anabaki na kiwiliwili na mwili, sawa si sawa? Ukishafariki wewe umehifadhiwa kwenye chumba. Watu wakija kwenye kilio, kwenye msiba, watauliza fulani yuko wapi? Watasema hivi? Watasema vipi? Sisikii. Maiti iko wapi? Mwili iko wapi? Subhanallah. Yani ndani ya dakika chache jina lako yabadilika. Wewe ni mtu kwa sababu ya roho. Roho ikitoka, hata kama ulikuwa ni shekhe bwana, hata nikiwa mimi watu hawatauliza bwana Shekhe Kishki yuko wapi? Mwili uko wapi? Maiti yuko wapi? Tena tazama mwanadamu ulivyokuwa huna thamani. Leo ukifa, nyumba yako mashallah gorofa moja mbili, maiti inarudi kutoka hospitali, mwili wako unarudishwa wapi? Kwenye room yako juu. Ushaikuona mtu anarudishwa kwenye room yake juu? Ushaikuona? Maana yake nini? Wewe sasa huna thamani tena, room yako ni bora kuliko wewe, utawekwa store. Sah wala la? Jamani, sahihi sio sahihi maneno yangu? Lakini ukiwa hai unaweza kuingia store wewe ukalala. Subhanallah, dakika chache tu thamani yako imepotea, utu wako umetoweka, huna thamani tena, si chochote si lolote. Mwili wako utarudishwa, hakuna atakayesema jamaa, sikilizeni, huyu ni mzazi wetu, tumrudishe kwenye nini? Kwenye bedroom yake, alale kwenye kitanda chake, apumzike kidogo. Hakuna atakayesema, utachafua kule. Wewe sasa wanuka, huwezi kukaa, utakaa kwenye store ya mkaa, kwenye store ya kuhifadhi gesi, huko ndo utakaa. Kwa hivyo ndugu zangu, wana wa chuoni wakati wanazungumzia masala hayo, wako waliofanya roho na mwili na nafsi kuwa kitu kimoja, na wako ambao wamefanya ni vitu viwili tofauti.
Wanawachuoni waliosema nafsi na roho ni vitu viwili tofauti wametumia aya katika Suratu Zumar. Wangapi wamehifadhi Qur'an? Wangapi? Wangapi wamehifadhi rote rote hasna siko haste haste rona? Wangapi? Subhanallah. Usishangae kwamba shekhe amejuaje, mimi sina masikio, nikipita barabarani kwenye tuktuk sinasikia bwana, kwenye basi sinasikia bwana. Wangapi wamehifadhi Qur'an? Aya hii nani anaweza kuniambia yuko wapi? Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Iko wapi aya hii? Angalieni watu wa Nairobi, isije katoka mnyororo kutoka mbinguni mkabebwa mmoja mmoja, kwa sababu mnaonekana mko mbali na Qur'an. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. الله يتوفى الأنفس حين موتها. الله فيش نفسي. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت. الله فيش nafsi pindi muda wake wa kufa utakapofika. Na nafsi ambayo haikufa kwenye usingizi, manake tukiwa usingizini tunakufa, mnakubali? Ikiwa aya inasema tukiwa usingizini tunakufa, mbona moyo waenda moyo unafanya kazi wakati mtu umelala, sawa si sawa? Na Allah anasema ukifa nafsi ukilala nafsi yako inafanyaje? Inafanyaje? Inatoka, eh? Sasa kama nafsi inatoka, mbona hujakufa? Ndio akasema ulama, nafsi imetoka, roho imebaki. Na ndio maana mtu anapumua, moyo wake unaenda mbio, lakini vikitoka vyote viwili tayari uhai wa mtu umekwisha toweka. Hii ni kauli katika kauli za wanawachuoni ambao wanatofautisha baina ya nafsi na roho, na wako ambao wamefanya ni kitu kimoja. Ikhwata alislami wal iman, kam marra dhukirat an-nafsu fi al-Qur'an al-Karim? Lafdhi ya nafsi, an-nafsu, kwenye Qur'ani tukufu imetajwa mara ngapi? Yaqulu al-alim Muhammad ibn Fuad Abdul Baqi, lafdhu an-nafsi jaat fi al-Qur'an al-Karim 295 marra. Neno la an-nafsu imekuja ndani ya Qur'ani tukufu mara 295. Hii ni kauli katika aqwali za mmoja katika maulama wa Kiislamu. Ikhwata al-Islami wal iman, la budda min muhasabati an-nafsi yawm al-qiyama. Nafsi lazima ihisabiwe siku ya Kiyama, hautoachwa hivi hivi bure. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anadhani mwana wa Adam baada ya kuumbwa ataachwa hivi hivi bure? Afahasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, mnadhani ya kuwa tumekuumbeni hivi hivi bure bure na kwetu hamtorudi? Umar ibn al-Khattab, nani anamjua Umar ibn al-Khattab? Khalifa wa pili wa nani? Wa Mtume Muhammad, ni waziri wa pili wa Mtume Muhammad, sahaba mkubwa sana radhiyallahu anhu wa ardah.
Sahaba huyu alikuwa anapenda kusema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. E jama, hisabuni nafsi zenu kabla ya kuhisabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pimeni matendo yenu kabla ya kupimwa. Kwa hivyo muumini wa kweli ni yule ambaye anaanza kuihisabu nafsi yake kabla ya kuhisabiwa. Mfanyabiashara wa kweli anapofunga biashara jioni anafanya nini? Anafanya nini? Anafunga hisabu, sawa? Na muumini wa kweli ambaye kabla hajalala usiku anafunga mahisabu na Allah jalla fi'ula. Anafanya pale tathmini, anafanya valuation, anaangalia leo kutwa nzima nimefanya makosa mangapi. Anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla ya kuhisabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pimeni matendo yenu kabla ya kupimwa. Katika Suratul Qiyama Allah anasema mwanadamu anaiona vizuri nafsi yake na anaijua vizuri nafsi yake kuliko kila mtu. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake ni mjuzi zaidi, anaijua nafsi yake kuliko anavyomjua mwenzake. Ikhwata alislami wal iman, katika Suratul Hashr Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuangalie nafsi zetu zimechuma nini, zimetanguliza nini. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, mcheni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi itazame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mwogopeni Allah, Allah anajua kila ambacho mnachokifanya. Walidhalika jaa fi alhadithi sahih, walhadithu kadhalika mashhur inda العامة وغير العامة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. Mtu mjanja kuliko wote. Leo ukiulizwa mtu mjanja kuliko wote utasema yule mwenye pesa sana, sio? Mtume Muhammad anasema mtu mjanja kuliko wote ni yule ambaye anaihisabu nafsi yake na anafanya amali za kheri zilizo njema kwa ajili ya kesho, kwa ajili baada ya kufa kwake iweze kumsaidia. Na yule ambaye ni ajiz, mzembe, ni yule ambaye nafsi yake daima hufata matamanio yake, alafu anatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku pepo, ampe kheri mbalimbali, wakati yeye mwenyewe hafanyi hayo. Ikhwata alislami wal iman, Al-Imamu Shafi'i katika kitabu chake kinachoitwa Diwanu Ash-Shafi'i. Imamu Shafi'i mshamsikia? Anakaa wapi? Wapi? Anakaa wapi? Al-Imamu Shafi'i amezaliwa Palestine, Gaza, na amefia wapi? Wapi? Misri. Sawa? Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Muhammad ibn Idris. Sawa? Al-Imamu Shafi'i katika diwani yake anasema hivi, anasema inna lillahi ibadan futana Talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha salih al-a'mali sufuna. Inna lillahi ibadan futana, hakika Allah ana waja wake ambao ni magenius kweli kweli, ni nambari moja kwa akili. Kina nani hawa? Leo ukitwa genius maana yake unapata division 1 school. Uongo? We hata upate division 0 upate ngapi, we bado sio genius. Imam Shafi anasema inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anawaja genius sana, wana akili sana. Kina nani hao? Talaqu dunya, hao ndio waliotoa talaka tatu kwa dunia. Sisi leo tumeiacha dunia au tumeihag dunia? Semeni wenyewe. Tumeiacha dunia, tumeipa talaka dunia au tumeianik, tumeikombatia dunia? Idhan mimi na wewe hatuna akili, sio? Inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anawaja wenye akili sana. Talaqu dunya, wameipa dunia talaka. Wakhafu alfitana, na umeogopa fitna zake, mitihani yake, madhambi yake, machafu yake, maovu yake, ufisadi wa dunia wameiogopa. Nadharu fiha, wameitazama dunia kwa jicho la ibra na la busara, wakafanyaje? Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipogundua ya kuwa dunia sio makazi ya kudumu kwa mtu aliyekuwa hai, jaaluha lujjatan, wameifanya dunia kuwa kama mawimbi ya bahari, wattakhadhu fiha saliha al-a'mali sufuna, kisha wakatengeneza matendo mema kama vile ndio jahazi lao itakaowavusha kwenye bahari pana yenye kina kirefu na yenye changamoto ya mawimbi makubwa makubwa. Ikhwata alislami wal iman, lazima nafsi yako na nafsi yangu ihisabiwe siku ya Kiyama. Hii anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anbiya. Sikiliza Allah anasemaje: wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Allah anasema wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tutaweka mzani wa haki wa uadilifu siku ya Kiyama. Duniani kuna mizani au hamna mizani? Madukani kuna mizani, iko sawa si sawa? Mizani ya duniani yote sio ya haki. Sisi wa Afrika tuna lugha ya kufanya ghush, khiana. Kule Tanzania tunasema kuchakachua. Mzani unawekewa smack ili iweze kumpendelea mwenye duka. Allah anasema wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mzani wa kupima amali za waja, mzani wa haki kabisa kwa ajili ya siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa kitu chochote. Katika aya nyingine anasema wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimin, wala hatukuwa dhulumu, bali wao ndio waliodhulumu nafsi zao. Kwa Allah anasema fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitodhulumiwa kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, ikiwa mtu atafanya kosa dhambi ndogo kama vile zaidi ya mdudu mchungu, tutaileta siku ya Kiyama. Wakafa bina hasibin, na yatosha. Allah anasema yatosha mimi kuwa hasibu, muhasibu mzuri kabisa.
Wa kupima amali za watu. Katika suratu Ghafir Allah anasema Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm. Inna Allaha sari'ul hisab. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo kila nafsi italipwa kile ambacho imekichuma, imekitenda. La dhulma al-yawm, leo hakuna dhulma. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika ya Allah ni mwepesi sana wa kufanya mahisabu juu ya matendo ya waja wake. Katika Alu Imran, tazama Allah anasemaje? Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsan. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, siku ya Kiyama kila nafsi itakuta kila ambacho nafsi imefanya, imetenda. Min khairin muhdara, kutokana na khairi uliochuma utaona imeletwa mbele yako. Wama amilat min su, na mabaya na maovu uliyoyatenda yataletwa mbele yako. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi itajuta, itatamani lau ingelikuwa iko mbali kabisa na haya matokeo, hii report, hii result, asiweze mtu kuona kitu gani ambacho amekifanya. Katika sura Al-Isra Allah anasemaje? Iqra kitabak, iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Soma kitabu chako leo, yatosha wewe mwenyewe ukapata majibu yote kwenye kitabu chako. Kwa hivyo ndugu zangu, iko siku lazima mimi na wewe nafsi yetu ihisabiwe. Fi yaumi alqiyama kuna sin na jim, kuna maswali, bali maswali yanaanza ukishaingia kaburini. Ahadu ahli alilmi anasema, mmoja katika maulama anasema, mwenye shahada cha udokta, uwe profesa, uwe dokta, uwe una degree, uwe una masters, uwe una PhD, uwe na chochote utakakuwa nacho, ukiingia kaburini, maswali, mtihani utakaoulizwa ni mtihani wa nursery school. Hal lahadhtum hadha? Ukishaingia kaburini kuna malaika wawili wanaitwaje? Munkar na Nakir, au sio? Wakishaingia, profesa, una ma certificate kwenye sitting room yako imejaa yote. Mi profesa, mi doctor, mi na masters, mimi na degree, mimi na nini. Swali la kwanza malaika wanakuuliza man rabbuk, nani Mola wako? Maswali ya man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk, maswali haya yanafundishwa wapi? Chuo kikuu, university? Nafundishwa wapi? Nasari, au sio? Lazima uulizwe tena maswali ambayo wewe utaona ni ya kitoto, lakini maswali mazito sana. Ndugu zangu Waislamu, tujipange na kuweza kuihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Kama anwa'u nafs, ngapi aina za nafsi, ambayo ndio lub ya mada yetu. Qur'ani kama Qur'ani inasema nafsi ziko aina ngapi? Tatu. Maulama wanasema nafsi ziko aina ngapi? Saba. Ijtihadan min ulamaina, wamejitahidi wamesema nafsi ziko aina saba.
Lakini Qur'ani inasema nafsi zipo aina tatu. Aina ya kwanza ya nafsi inaitwa an-nafsu al-ammara bisu, nafsi yenye kuamrisha watu maovu. Nafsi hii imetajwa katika sura gani? Katika suratu Yusuf aya nambari 53. Sikiliza Allah anasemaje akinukuu kauli ya yule mwanamke ambaye alimpa mtihani Nabii Yusuf alayhi salam. Asema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammara wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wala siutakasi nafsi yangu, hakika ya nafsi siku zote huamrisha mambo mabaya, isipokuwa nafsi ambayo Allah ameiraham, hiyo haiamrishi mambo mabaya na maovu. Tayib, suali ni kuulizeni, man alqail hadha alkalam? Maneno haya wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, nani aliyesema? Nabii Yusuf au Zulaikha? Nani? Ulama wameikhtilafiana. Al-Imamu Abu Ja'far At-Tabari katika Jami'ul Bayan anasema maneno haya amesema Nabii Yusuf. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maulama wengine wengi kabisa wanasema hapana, haya maneno hakusema Yusuf, bali alisema yule mwanamke. Na ushahidi wa hilo, angalia kabla ya aya hii kilichofuata. Yusuf alayhi salam aliingia jela. Mfalme akamtaka atoke amsaidie kutafsiri ndoto zake na amsaidie mambo mengi sana. Yusuf akakataa kutoka, akasema siwezi kutoka mpaka mfalme amwite yule mwanamke na wanawake wenzake na awaulize kuhusiana na kadhia yangu. Wakati mfalme anawaita wale wanawake pamoja na Zulaikha, Yusuf hakuwepo. Yeye alisema alana hashasa alhaq ana rawadtuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Kisha ikaja wama ubarri'u nafsi. Kwa hiyo kauli iliyo sahihi, maneno haya ameyasema Bibi Zulaikha na hakusema Nabii Yusuf alayhi salam, japo kuna ikhtilafu baina ya ulama katika hilo. Kwa hiyo nafsi ya kwanza ni amara bisu, inaamrisha mabaya na maovu. Nafsi ya pili an-nafsu allawama, nafsi yenye kujuta, yenye kujilaumu pale ambapo mtu atakuwa amepitwa na kheri mbalimbali. Allah ameitaja nafsi hii katika Suratul Qiyama akasema, la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama, kwamba hapana, ninaapa kwa siku ya Kiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Kwa nafsi ya kwanza ni nafsi ya kishaitani, nafsi mbaya inamwamrisha mtu mambo mabaya. Nafsi ya pili, nafsi ambayo inafanya kheri na inafanya shari, na akipitwa na kheri anajuta mtu. Sawa jamani? Na aina ya tatu ya nafsi, an-nafsu almutmainna, nafsi iliyotulizana, ambayo nafsi ya Muislam na nafsi ya muumini. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan Wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, ewe nafsi uliotulizana, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la watu waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Ndugu zangu, tabia za nafsi. Nafsi ina tabia ya kumpambia mtu mambo mabaya. Sawa? Nikuulizeni swali moja. Wangapi hapa wameoa na wameolewa? Wangapi wameoa wanaume? Subhanallah. Mnasubiri nini? Wangapi wameolewa? Tazama nafsi, mwanaume akiwa anatafuta mchumba, amekuposa kabla ya ndoa, anakuendekeza. Sawa? Ukikohoa kidogo tu, huyo kawasha gari mpaka nyumbani kakufuata. Sawa? Ukimbib anapiga hapo hapo. Sawa? Zawadi kila siku. Sawa? Asubuhi message nzuri nzuri, good morning, usiku good night, maneno mazuri mazuri mengi. Mwanamke akishaingia nyumbani, akishaingia ndani, hata salamu alaikum hamna. Sawa? Kwa nini wakati wa uchumba wampenda sana mchumba wako, akishakuwa halali yako mapenzi yanapungua? Shaitani anakupambia zaidi ili uweze kumuasi Allah kabla ya kumuoa. Leo kuna wanaume ana mke mzuri mashallah, tazama nafsi inavyompambia mtu, alafu ana nyumba ndogo. Unajua nyumba ndogo? Ana nyumba ndogo, kamrusha akili mwanamke wa mtaani. Mke wake akimpigia akiwa kazini anamtukana, we mwanamke, nikiwa kazini tafadhali usinisumbue. Yule hawara mtaani akibipu tu, hai hani, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Sasa hapa hani nani? Mke wako au yule wa haramu? Kwa nini mwanamke wa nje unampenda sana, unaifanya naye maasi ya subhanallah, mke wako umpendi? Akiletwa mke wako hapa na akiletwa yule wa mtaani, mke wako anaonekana nani? Ni queen, na yule anaonekana ni kama ni house girl wa mke wako. Uongo? Yaani waweza kujiuliza mwanaume ana mwanamke njiani, barabarani, mtaani huko, nyumba ndogo. Hata sisi wanaume tunauliza, huyu jamaa kampendea nini? Mbona mashallah mke wake ni mzuri sana. Hii inatokana na nini? Nafsi inampambia mwanamke wa nje kuliko mke wake. Uzuri wa mke wake haoni tena, yeye anaona uzuri wa wanawake wa nje. Hii ni moja kazi ya nafsi. Nafsi ina kazi nyingine ya vitimbi na vituko. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil. Yaqub anawaambia watoto wake, nafsi zenu zimetengeneza vitimbi tu dhidi ya mwanangu Yusuf, lakini subira ni jambo njema sana. Nafsi ina tabia ya ubakhili. Unajua ubakhili? Nafsi ina tabia ya ubakhili. Allah anasema wa uhdiratil anfusu shuh, nafsi imepewa tabia kuwa bakhili. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, mtu ambaye atapambana na nafsi yake ataizuia isiwe bakhil, huyo ndio aliyefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Shafi'i anasema an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghinan yutghiha. Nafsi siku zote inaogopa kufilisika, lakini wakati mwingine ufakiri kwa nafsi ni jambo bora kuliko utajiri utakayompa mtu.
Kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, an-nafsul ammara bisu ndio nafsi ya watu wengi, waliyadhu billah. Allah ameitaja nafsi katika suratu Ash-Shams, anasema wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa nafsin wama sawaha, ninayaapia kwa nafsi na yule aliyeiumba nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah ameionyesha nafsi njia zote mbili, njia iliyo ya kiovu na njia ambayo ya kumpeleka katika uchamungu. Allah katika suratu Ad-Dahri, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakuna asiyejua halali na hakuna asiyejua haram. Hata kama hukusoma dini, nafsi yako inajua hii ni sawa na hii si sawa. Walidhalika katika suratu Al-Balad Allah anasema wahadainahu najidain, tumemuongoa akaweza kujua njia mbili, ya haki na iliyo ya batili kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, tupambane na nafsi zetu na lazima tuzitakase nafsi zetu, kwa sababu nafsi zitakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Nihitimishe darsa yangu kwa kusema haya machache. Kuna tabia itakayotufanya wengi wetu kuingia motoni na kuna tabia itakayotufanya wengi wetu tuingie peponi. Moto umeumbwa kwa ajili ya kuendekeza matamanio, na pepo imeumbwa kwa ajili ya kufanya kazi ngumu ngumu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema huffatil jannatu bil makarih wa huffat an-naru bishahawat. Wa fi riwaya hujibatil janna bil makarih wa hujibat an-naru bishahawat. Pepo imewekewa kizuizi, huwezi ingia mpaka ufanye ibada zilizokuwa ngumu. Ibada ngumu ni zipi? Kula pilau na biriani, eh? Uamke qiyamul layl, uamke salatul fajr. Iblisi anakuambia bado time, lala. Lakini wewe unaamka, unakatisha usingizi wako, unafunga Jumatatu, unafunga Alhamis, unafunga ayyamul bid, unafanya mambo mbalimbali ambayo nafsi haipendi ibada kama hizo. Wewe bila shaka ni katika ahlul janna. Am hasibatum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Am hasibtum an tadkhulul janna, mnadhani mtaingia peponi hivi hivi kirahisi rahisi tu, kisimpo simpo tu. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, hali ya kuwa mmepata mifano mbalimbali ya wale waliokuwa kabla yenu, Mtume Muhammad, masahaba, massatuhumul ba'sa, walipatwa na mabalaa mbalimbali, wadharra, madhara mbalimbali, shida mbalimbali, tabu mbalimbali, wazulzilu, walitikiswa kiimani, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah, mpaka mtume na masahaba wamefikia pahala wanasema lini itakuja nusra ya Allah? Na Allah amejibu anasema ala inna nasrallahi qarib, hakika nusra ya Allah iko karibu sana. Kwa ndugu zangu, ukitaka kuingia peponi fanya ibada ngumu zilizoshindikana kwa watu wengi sana.
Kisha Mtume anasema wa huffatin naru bishahawat. Ukitaka kuingia motoni, nani anataka moto? Nani anataka moto? Nani anataka janna? Nani anataka janna? Mimi wa kwanza. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Allahumma arzuqna alfirdaus al'a. Ukitaka kwenda motoni, wewe fuata matamanio ya nafsi yako. Lazima uikataze nafsi yako, lazima uipige vita nafsi yako, lazima uikandamize nafsi yako. Nafsi yako ikikwambia bwana geuka, geuka kulia, kuna kitu, kuna chombo, kuna kifaa, kuna misi anapita, mwangalia mabia, hapana nafsi. Kwa hivyo moto umeumbwa kwa kuendekeza matamanio, na pepo imeumbwa kwa kufanya ibada ngumu ngumu, ibada nzito nzito kabisa. Allah anasema katika suratu An-Nazi'at, fa amma man tagha fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Ama yule atakayevuka, atakayechupa mipaka, amekuwa too much kwa kufanya maovu, madhambi, maasi, wa athara alhayata ad-dunya, akaitukuza, akautukuza dunia na kuitukuza maisha ya kidunia, fa innal jahima hiya almawa, huyo mafikio yake ni moto tu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Allah, kila mtu atasimama mbele ya Allah, katika koti ya Allah, katika mahakama ya Allah, tena hauna nguo wala hauna viatu. Inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman, kila mmoja wenu atazungumza na Mola wake bila ya mkalimani, live. Atakuuliza mambo mengi sana, alafu mdomo wako unapigwa muhuri. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutapiga mihuri midomo. Watukallimuna aydihim, mikono yao ndo itasema. Watashhadu arjuluhum, miguu yao itatoa ushahidi. Bima kanu yaksibun, juu ya yale ambayo mtu alikuwa akiyatenda. Mpaka ngozi itaongea. Katika suratu Fussilat anasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, ngozi itatoa ushahidi, ya Rab, huyu alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Mtu atauliza ngozi yake, lima shahidtum alaina, kwa nini unanitolea ushahidi leo, kwa nini? Ngozi inajibu, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itajibu, itasema kwamba Allah ndo alionifanya niseme na ndiye anaifanya kila kitu kusema. Kwa ndugu zangu, ukitaka usalama, pambana na nafsi yako. Nafsi inatamani sana haram, nafsi inapenda sana mambo ya starehe ya haram, nafsi haipendi mambo ya kheri, nafsi haipendi mambo ya taqwa, nafsi haipendi mambo kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Mshairi mmoja anasema, an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radai wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mdogo. Mtoto mama akimwendekeza amemnyonyesha, anaweza kunyonya hata miaka 5. Na siku mama anamkatisha ziwa, mtoto anapata tabu, hapati tabu? Anapata tabu. Na nafsi ni kama mtoto, ukiendekeza kuizoesha, basi yenyewe inapenda.
Lakini lazima ifike sehemu nafsi uikatishe juu ya matamanio yake, madhambi yake, maasi yake, maovu yake, kama vile mtoto siku mama atakavyomkatisha ziwa. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'sil hawa falhawa ma zala fattana. Ewe nafsi tubia, rejea kwa Allah, kwani hakika ya umauti umekwisha wadia. Ewe nafsi, ipige vita matamanio yako, matamanio haitokuacha kukupa mitihani na misukosuko. Ndugu zangu, naomba nihitimishe kalima yangu kwa kisa hiki. Kisa ajiba, kisa mu'thira, ni kisa ambacho kina athiri liuli albab, kwa watu wenye akili. Ni kisa cha ajabu sana. Rajul ataa Allah 20 sana. Kuna mtu alikuwa amemwabudu Allah, amemtii Allah, ameachana na dunia, ameacha kuikandamiza, kuiendekeza nafsi, ameipiga kufuli nafsi yake. Miaka 20 alimtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipofika miaka 20 kamili, nafsi ikamwambia, wewe hata kama utaacha sala, utaacha ibada, utaacha khairat, utaacha kila kitu, wewe ni mtu wa peponi. Miaka 20 umefanya ibada, kwa hiyo pumzika, relax kidogo. Nafsi hiyo akasema kweli. Faasa Allah 20 sana, akaanza kumuasi Allah miaka 20 mingine. Alimtii Allah miaka mingapi? Kisha akamuasi Allah miaka mingapi? 20. Siku moja anajiangalia katika kioo, akaona sura yake imeharibika, sura yake imekuwa, ameshakuwa mzee, nywele zake zimebadilika, zimekuwa mvi. Akaanza kulia, fabadaa yabki, akaanza kulia. Wabadaa yalumu nafsa, akaanza kuilaumu nafsi yake. Akasema, asaitu Allah, ata'tu Allah, ata'tu Allah 20 sana, nimemtii Allah miaka 20. Thumma asaitu Allah 20 sana, kisha nikamuasi Allah miaka 20. Walan awaddu an a'uda ila Allah fala adri ayaqbalu bi am la. Anasema sasa natamani kurudi kwa Allah, sijui kama Allah atanipokea. Nafsi yangu imeniharibu, nafsi yangu imenipeleka kwenye madhambi miaka 20. Nimefanya taa miaka 20, nikaja kuharibu taa zangu miaka 20 kwa maasi na madhambi. Sasa nataka kurudi kwa Allah. Akawa anajipiga, anavuta nguo zake, anavuta ndevu zake, anavuta nywele zake, anajuta. Fasamia hatifan yaqul, akasikia sauti ya mtu ambaye hamuoni akimwambia, abdi, ewe mja wangu, ata'tana faqarrabnak, ulitutii tukakuweka karibu sana. Wa asaitana faamhalnak, umetuasi tukakupa muda tukakuweka mbali. Wa in udta ilaina qabilnak, na sasa ukisema utarudi tena kwetu sisi tuko tayari kukupokea. Allahu akbar. Anasema ata'tana faqarrabnak, umetutii tumekuweka karibu sana. Wa asaitana faamhalnak, ukatuasi tukakupa muda, tukakupuuza, tukakuweka mbali, na sasa wataka kurudi kwetu, basi ukisema utarudi na sisi tuko tayari kukupokea. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tunaomba tupambane na nafsi zetu. Nani yuko tayari kupambana na nafsi yake?
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe na nguvu na pawa ya kuweza kuizuia na kudhibiti nafsi zetu. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.